Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kuhusu hili swala la leo la Mheshimiwa Raila na rais wetu vile wamesaini hii mkataba haijanifurahisha kwa sababu hakuna nchi inaendelea bila upinzani. Upinzani ni kama watchdog wa raia. So hili swala halijanifurahisha mimi kama mwananchi wa kawaida, ila tu vile walivyofanya ni kama tu wao wanapigania tumbo lao. Wao wanapigania kwa ajili ya matumbo yao, wakisahau wananchi wa kawaida. So kwa hayo machache, asanteni.
Jina naitwa Priscilla, na kwa maoni yangu Raila na Ruto, Mheshimiwa Ruto ama ni President Ruto, maoni yangu ni kama wanaweza shikana basi watufanyie Kenya iwe nchi bora kwa vijana na kwa uchumi pia. Everything is possible kama hizo two parties zimeweza kushikana, then they can do it better.
My name is James, and from the look of things, when I look at what is happening in our country, it is a little bit worrying. Not just because I've seen Raila Odinga and one Mr. William Ruto joining hand in hand to form one government of probably they would want to call it national unity. The main issue is we are concerned about what is happening currently. We are thinking about the mwananchi, the local mwananchi, because apparently there is a lot of issues that are going on, and we don't know what and what will happen in the future, because this is more of two political entities coming in together so that at least they can be able to benefit themselves. The main issue is what happens now to the local mwananchi, because all we were voting for is about the issues, our economy, so that mwananchi can have at least money in their pockets. They are able to do business. There is a very conducive business environment. That's what we were looking for. And that is why we were voting for one Mr. Raila Amolo Odinga. So we knew from the onset that Ruto was not for this thing. But now, since they have joined hands, it is now proving directly that it is about themselves. It is not about us, wananchi. So apparently that is a little bit worrying, and we don't know what will happen from now onwards, because we say a minute in politics means a lot. So we don't know what is going to happen, but it is a little bit painful for us Kenyans, but we shall look forward probably to better things. Maybe they know where they are going to take us. That one we can't tell as per now. But let us just be positive and see what probably may happen. As long as they are going to bring good governance, they are going to bring money into, they are going to look at our businesses, because apparently what we just want is good business environment so that people can be able to thrive, they can be able to have food on their tables, they can be able to educate their kids, we can have good health networks. That is exactly what we are just looking for. It is not about their positions, because apparently that's what they have shown us is about them, but it's not about the common mwananchi. But since that's what they have decided, who are we? Let us look forward and see what happens from now onwards. Thank you.
Bana, mimi naitwa Kanumba, mkaaji wa Mombasa hapa usio. Nafahamika kama Kanumba. Bana, kuhusu Raila na nani huyo Ruto kwa pamoja, mimi mara hayanihusu, maanake hawanisaidii kitu. Kuanzia mimi nimekuwa mpaka sasa hivi simtambui Raila wala simtambui Ruto. Wao wafanye mambo yao na sisi tunafanya mambo yetu. Sisi tunasubiri vile watakaposema wao. Kama juzi nimesikia nchi tayari washauza. Sasa mimi wanisaidia nini? Au sio? Tuko pamoja bana.
Sema ukweli, kile tulichokiona KICC siku ya leo ni vitu vya kutuumiza roho, ni vitu vya kutukata tamaa na wanasiasa.
Mambo ya handshake, the last time kumekuwa na handshake Kenya, hakuna msaada wote wenye ambao umefikia wananchi isipokuwa maisha yamezidi kuwa magumu. Wao kila wakikaa watakaa wakiwa wanatupangia vile ambavyo ni tax zitaongezewa ama kuwe na project mpya yenye itakuja ni SHA, lakini kuzingatia yale mambo ambayo yanahusu mwananchi ama yana affect mwananchi, they can never cover that. Alafu na pili, kwani huyu Raila ataenda zake Ethiopia ende akapigania akose aje arudi huko nako apewe? Kwani hakuna watu wengine hii Kenya ambao wafaa kupewa kazi? Kazi ni ya mtu mmoja peke yake. Yeye kila serikali inakuja I hold ransom, kisa ni mkasa, ako na numbers chini kwa wananchi. So ni changes ile ambayo inahitajika. Kila kikaa watu wajue kwamba wanasiasa hawako na wananchi.
Rafael Meshak. Maoni yangu kwa nimeona leo saini ya muungano kati ya UDA na ODM, lakini kwa maoni yangu sioni faida yoyote kwa mwananchi yoyote kama mimi. Ile ni dili tu kwao, inafaidisha wao wawili, lakini kwetu haina manufaa yoyote. Maoni yangu ni hiyo.
Kikweli siwezi kasema kuwa venye wameshikana kuwa watafanya kazi vizuri ama vibaya. Mimi ningeomba tuone kama kweli atafanya sawa, haina shida. Kama atafanya ni sawa, afanye vizuri ili Kenya tuone manufaa ya Kenya. Lakini kama wameshikana tu wafanya biashara zao wenyewe binafsi, pia ni sawa, wenyewe watajua sababu siri zao wanazijua wenyewe. No, lakini mimi nilikuwa ningeomba tu venye wameshikana wafanye kazi vizuri. Ndio ombi langu kwa hao viongozi wetu ambao sasa wameshikana. Hiyo ndio.
Majina naitwa Isa kutoka Bamburi. Huu uchumi huu wa Ruto na Raila, hii ni mbaya sana, kwa sababu ukiangalia kama tu kudanganyana, kuna huku kura na huku na huku, onyesha alipigwa kitu kidogo ndo akaingia huko, kwa sababu sasa maisha sasa yamekuwa magumu sana.
Si huyo mkataba umetokea leo wa kusaini hiyo umoja wa serikali isiyokuwa na upinzani. Sasa hiyo ni mara ya kwanza kusikia mimi, hakuna demokrasia. Upinzani nafaa iwe iko mpaka wakati tena wa kupiga kura. Finally hapo inaona serikali imekorogeka, system imeharibika. Ni hivyo tu bro.